Hayatakuwa ya bure maneno haya, haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure maombi haya, kwa sababu ikiwa vimeondoa woga, unyonge, kujidharau ndani yangu, mtu ambaye sikutegemewa ningeweza kuja kwa hivi, basi maneno haya.
Okay. Nataka nijaribu, maandishi ni mengi, lakini jaribu kwenda kwa spidi. Tunawapenda wageni, tunapenda watu wote kuponywa, kusikia raha, kuwa na tumaini kama tulivyo, iwe kwa mali nyingi, iwe kwa mali chache, raha ni nyingi kuliko utajiri wowote unaoweza kuwa nao. Sasa tunajua wengi, kama si sasa, baadaye utakuja kufikiri kuja kushiriki ibada za KIKOSI KAZI ama kuja KIKOSI KAZI kwa sababu yoyote. Sasa tunatamani utakapokuja, cha kwanza uje usome hapa mwenyewe. Kama sio kusoma mwenyewe, basi asikilize kwa umakini. Najua si muda pia nitakuletea ramani ya jinsi ya kufika hapa, lakini yasikilize kwa makini na tusome pamoja, kwa sababu moja ya kitu ambacho ni ulemavu mkubwa kwetu wa Afrika ni kusoma soma. Wengi ulikuta bango hili, anaingia kanisani tu, wakati mwanzo kabisa juu pale tumesema kwa mgeni yoyote soma kwanza hii kabla haujaingia. Lakini bado ni mgogoro mkubwa. Unakuta mtu anaingia, shida yake, mawazo yake, maneno yake ni yale yale ambayo hapa tumeyatolea maelezo. Sasa nikusomee kwa sababu mnapenda zaidi video na kuona mtu kuliko kuona maandishi. Nikusomee moja baada ya lingine kwa uharaka. Narudia tena, kwa mgeni yoyote soma kwanza hii kabla haujaingia humu ndani. Kabla haujaingia soma kwanza. Hapa si kwa mganga wa kienyeji, sio hospitalini, wala sio kwa mtume, wala sio kwa nabii au kwa mwenye upako wa maombezi. Hapa hatujishughulishi na kuombea watu, kutibu watu. Sio kituo cha polisi hapa, wala sio hospitalini, wala sio kwa mganga wa kienyeji, kiasi kwamba utende madhambi unayotenda huko, ishi ovyo unavyoishi huko, ya kukuta ya kukukuta huko, aidha kwenye ndoa uliingia vimacho viko macho macho hivi, unaonywa kuhusu dhambi, unaonywa kuhusu utulivu, hautulii, unaingia kwenye ndoa kichwa kichwa, yanakukuta ya kukuta, unamitenda midhambi, yanakukuta ya kukuta mimagonjwa, kwa sababu 100% ya mimagonjwa inatokana na dhambi. Sasa badala uje ufuate maelekezo ya hapa, unakuja tu unataka tukuombee, unataka tutatue tatizo lako, uende urudi tena kwenye midhambi yako. Sema hapa sio kwa mganga wa kienyeji, sio kwa mitume wale wapiga ramli, manabii wapiga ramli. Hatuna haja na aje yoyote. Njoo utakayeelewa haya, njoo utakayeelewa haya. Hapa sio kwa nabii, sio kwa mtume wala nabii, ni kwa watu wanaotaka Mungu, wanaotaka ibada. Ibada zenyewe ndio zitatue tatizo linalo. Sasa ni ibada za aina gani? Moja, jambo la kwanza cha kukufanikisha au kukuponya hapa ni wewe kuwa na adabu katika ibada na ukitoka kufuata maagizo au maelekezo unayopewa. Na kanyaga kwa shida hapa kwa sababu tunatafuta maji humu ndani, kwa tumeona tuyatafute wenyewe. Ndio maana hii kifusi hautakutana nacho pengine utakapokuja awamu nyingine, kwa sababu tunazidi kutafuta uboreshaji zaidi. Ndio maana naona kifusi mpaka kule chote hiki tumechimba futi nyingi tu, tunayatafuta maji. Leo ndo tumewaleta wataalamu kupima Na wametuambia hapa tunapochimba tunaweza tusiyakute. Wameonyesha eneo lingine, lakini pia watafuta uwezekano wa mashine ikiwezekana kuchimba, lakini haizuii kusudi pana la neno la Mungu kuendelea. La kwanza nimesema cha kufanikisha au kukuponya hapa ni wewe kuwa na adabu katika ibada na ukitoka kufuata maagizo au maelekezo unayopewa. Adabu kwa maana tukiimba imba, tukiomba omba, tukikaa masaa 15 kaa, sababu sisi tunaomba masaa zaidi ya 3, tunafungua ibada, tunaimba kwa nguvu hata zaidi ya saa 1, tunaimba tu pambio moja, tunakaa mafundisho, tunahubiriana hata masaa 8 mfululizo bila kituo. Tunaweza kukaa kutoka asubuhi saa 1 hadi saa 4 usiku. Uwe na adabu cha kukuponya na kukutoa kwenye shida ulionayo. Uwe na adabu. Uwe na adabu wakati wa ibada. Tukitulia tulia, tukiwa makini uwe makini, ndio cha kukuponya. Mimi sitaki, mimi nina haraka. Kwa mitume, kwa manabii wengine, nikienda kwa mganga, nikienda hospitalini ni haraka haraka, daktari ameniona, mtume wananichangamkia getini, wapambe waka wananitoa hela haraka haraka, wananihudumia. Na sisi hatukutaki hela yako, tunataka moyo wako na maisha yako kwa ujumla. Ndio maana tumeweka masharti haya. Ni magumu kumeza, lakini ni dawa ndio iliyosababisha tuwe na nguvu, tuwe na mshindo kuliko mitume wenu, kuliko manabii wenu. Hata kama nyie mko milioni 2, kusanyiko lenu mnakusanyika watu 20,000, lakini unakuta pengine kikosi kazi tuna mshindo hata tukusanyika 5, 10, kama vile wakoma 10. Jambo la pili, ukiwa na papara haraka ya kutoka katika ibada, hutaki kuomba au kuimba, kujifunza kwa muda mrefu na kwa nguvu, sisi hapa hatuna namna nyingine ya kukusaidia. Jambo la pili hilo, hatuna namna, nimeshaeleza kwenye jambo la kwanza. Jambo la tatu, ufumbuzi wa tatizo au mafanikio yoyote ya kudumu utayapata baada ya kuhudhuria ibada nyingi nyingi nyingi. Nikiweka hivi mkazo, nyingi, sio moja. Baada ya kuhudhuria ibada nyingi, tena kwa adabu, kwa unyenyekevu, kwa nidhamu na bidii kubwa. Sisi hatuna shortcut. Nenda kwa mitume, nenda kwa manabii, nenda kwa wapiga ramli, ambako utaenda leo leo, tatizo litatarika leo leo. Uliyakorofisha kwa muda mrefu, umeharibu kwa muda mrefu. Unaenda kanisani, unaenda kwa Mungu, unataka afanye kwa haraka. Sisi hatumwabudu Mungu mwenye haraka hivyo, hatumwabudu kwa lugha nyingine Mungu muhuni. Mungu anataka akupime kwa siku nyingi, ufanye ibada kwa siku nyingi, tena kwa adabu na kwa unyenyekevu na kwa kufuata maelekezo, ndipo baadaye waweza. Ndipo ni uhakika kuwa na afya na uzima na maisha yenye raha na nguvu kuliko aliyeombewa kokote na aliyeiba hela kokote, tajiri wa aina yote. Jambo la nne, kwa mgeni yoyote, hii ni kwa mgeni yoyote, kwa mgeni yoyote, zingatia haya. Jambo la nne, huwezi kumuona mchungaji Mbarikiwa moja kwa moja mpaka usikilizwe na wasaidizi wake kwanza. Huyu anayeongea hapa, huwezi ukaja hapo ukasema mimi nataka mchungaji moja kwa moja, nataka nimuone mimi, nataka fuata utaratibu wote. Wakitaka kumuona wewe, unaweza ukapanga foleni hata miaka 10, miaka 6 usimuone. Fuata utaratibu. Ndio maana tunasaidia wengine waliokwama kama wewe wakusaidie. Uwe na nidhamu. Mwalimu wa chuo kikuu hawezi kumfundisha mtoto wa darasa wa chekechea. Kwa vyovyote vile aliyevuka karibuni ndiye anaweza kumfundisha kirahisi. Uwe na adabu, sio kwamba ana kiburi siku hizi. Niruhusu watu wote wanione. Wewe utapanga foleni hata miaka 6 hujaniona. Hicho ndio utaona ni kiburi kuliko. Afadhali tutatue tatizo lako kuliko kutimiza shauku yako. Ukija hapa waone wasaidizi wale ambao wametoka kwenye tatizo kama la kwako, njia zilizowatoa watakusaidia. Acha kiburi hapa, sio kwa mtume wala nabii. Hatuhitaji pesa yako, tunahitaji moyo wako na maisha yako, na njia bora ya kukusaidia ndio hiyo. Tumemaliza kwa mgeni, tunakuja kwa unayeweza kutaka. Hey, mimi nimependa sana walivyo, nitakuwa lile kanisa, nitasali pale pale, mimi nitakuwa wa pale, sio tu nitatembelea, nitakuwa wa pale, au mimi ni wa pale, hata kama naongea na mwanakikosi kokote uliko. Yazingatie haya na nikukumbushe, kama uko sehemu ya kikosi kazi, Zingatia sana bango hili na tangazo hili ambalo utalikuta mlangoni, na nafikiria kuliweka kwenye sehemu zote kuliko na matawi yetu, kuliko na makambi yetu. Tutaweka bango kama hili. Ukifika eneo hili ama umeshakuwa sehemu ya kikosi kazi, unataka kuwa sehemu ya kikosi kazi, basi hapa ni tofauti na mahali pengine ulipowahi kusali. Hapa ukitokea upenyo wa maombi wakati wa ibada, huwa tunaomba zaidi ya masaa 2 mfululizo. Ibada ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 1 usiku. Sasa ilishavuka hapa na inazidi kuvuka hapa, ni zaidi ya saa 1 usiku. Jumatano inaanza saa 9 au saa 8 mpaka saa 1, saa 2 usiku na kuendelea mbele. Na siku zilizosalia ni maombi saa 10 hadi saa 12 jioni, na ila aombe ni maombi saa 10 hadi saa 12 jioni. Wanaokuwa makazini kwa muda huo ni muda wowote apatapo nafasi, ila aombe zaidi ya masaa 2. Anayekuwa kazini muda wa saa 10 hadi saa 12 aje saa 1, aje saa 2 usiku, aje saa 3 usiku, aje saa 4, lakini aombe zaidi ya masaa 2. Huo ndio utaratibu. Sasa wewe umeshakuwa sehemu ya kikosi kazi, lazima haya uyaishi. Hii ndio dawa ambayo itatufanya tusikushauri shauri mengi, tusishughulikie matatizo yako mengi. Huu mfumo tu ni ufumbuzi na jibu la mambo yako mengi ambayo hayatakuwa na uhitaji wa mtu. Haya, kwa mwenyeji au unayetaka kujiunga, zingatia yafuatayo. Hili ni la wote wanaotaka ufumbuzi. Najua hapa utaka ufumbuzi kwa kuja mara moja ama kujiunga, linakuhusu. Ndio maana liko kwenye black hapa, liko kwenye black, linawahusu watu wote, limetenganisha huku na huku, linahusu watu wote hili. Kwa mwenyeji au unayetaka kujiunga, zingatia yafuatayo. Yaani wewe rasmi sasa ni haya. Hili ni shamba ama kiwanda cha kuzalisha afya na akili genuine. Genuine imewekewa na genuine, akili ya daraja la juu, akili ya daraja la juu sana. Sisi hapa hatuendi mbinguni uoge, hatuendi mbinguni unaishi kwa tabu, unalala njaa, unasema ni majaribu, kisa ni uvivu tu wa kazi au matumizi mabaya ya mali. Sisi tunaishi maisha ambayo hata mbingu ikichelewa tuna raha mfano wa hiyo itakayokuweko huko mbinguni. Tunazalisha akili genuine, nafanya kazi kwa nguvu, natumia kwa makini. Haya, tazama yafuatayo. Baada ya kuzalisha akili genuine, ikuongoze kwa mambo yepi na yepi kwa mwanzo. Kuvipata vitu, kuvipata, zingatia yafuatayo. Pata akili hiyo, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, maombi kila siku masaa 2 kila baada ya kazi, liko hata hapa juu nimeelezea. Jambo la pili, usafi wa mwili, kuoga na kufua nguo za ndani ni kila siku. Hatutaki kunuka hapa, hatutaki unayesema unaenda mbinguni, si mwimba kwaya, si umepiga tai kwa nje, lakini ndani una vitu vichafu vichafu, hujaoga, hujafua nguo za ndani, unaruka ruka, mara leo ufue, kesho usifue, leo uoge, kesho usioge. Sio kanisa hili. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, watoto wako wawe wanaoga kila siku na kuvaa nguo safi, wasizurule kwa majirani, kwa ndugu au mitaani. Mahali pa kupatikana watoto wako ni nyumbani kwako au kanisani au kwenye masomo kazi, au kwenye kazi ya kuzalisha. Basi usiende kwa bibi, si kwa mama mdogo, si kwa shangazi, si kwa majirani. Hiki ni kiwanda cha kuzalisha akili genuine. Kule wanaenda kupeleka mizigo, wanaenda kuharibu vitu, waharibu nyumbani kwako, shuleni au kanisani. Huku tutawadhibiti, nyumbani kwako tutawadhibiti, shuleni watadhibitiwa. Hao wanaweza kakua kwa maadili sawa sawa. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, eneo unalofanyia kazi ujipatie sifa njema kwa jinsi utakavyofanya kwa ubora, kwa uaminifu, kwa haraka, ila kwa umakini mkubwa. Jambo la nne, eneo unalofanyia kazi jipatie sifa njema. Yaani wakitafuta mchapa kazi kweli kweli, uwe ni wewe utakayekuwa unasali kikosi kazi.
Moja, wakitafuta anayefanya kazi kwa bidii, kwa umakini, uwe ni wewe. Wakitafuta mwaminifu, uwe ni wewe. Wakitafuta mwelekevu, uwe ni wewe. Wakitafuta mnyenyekevu, uwe ni wewe. Ujipatie sifa njema. Sisi kwetu hiyo ndo Injili, kwetu hiyo ndo haki, kwetu hiyo ndo utakatifu. Jambo la tano, matumizi ya pesa zako yasiwe ya kujilinganisha na watu. Tunataka pesa kidogo unayoipata itosheleze maisha yako na itende makubwa kwako na kwa ufalme wa Mungu. Matumizi ya pesa si ya kujilinganisha na watu, yasiwe ni matumizi ya kwamba huyu yani kijijini kwenu anataka wakuone huyu anaishi mjini, ana hela siku hizi, yani ndio unanunulia vya kununulia, unanunua nguo mpya, si gari mpya, si vitu vya maonyesho onyesho. Matokeo yake pesa hazitoshi, kumbe mianya utokaji pesa imejaa ujinga mwingi. Usijionyeshe, tumia kwa umakini mkubwa, fanyia vikubwa pesa ndogo, ifanye vitu vikubwa. Hiki ni kiwanda cha kuzalisha akili genuine. Sio tunamaanisha uwe mnyimi, hatumaanishi uwe mnyimi, tunamaanisha uwe na akili. Wanaofanikiwa ni wale wanaotumia vitu kwa umakini, ndani yake wanakuwa kama mambinde, kama wanyimi, lakini dhamira yao ni kwamba tuje tufanye makubwa, tuje tusaidie pakubwa. Sio kwamba ndo usifanye kabisa, unafanya, lakini sio kwa kujilinganisha au kwa kutishiwa. Mnyimi siku hizi anajiona, analinga, basi unajikuta tunafurukutoa vyote, tunaanza kukopa kopa. Hapana, kidogo unazokuwa nazo tumia kwa umakini. Jambo la sita, ni marufuku kuwa na nguo iliyopauka. Marufuku kuwa na nguo iliyopauka, iliyochakaa au iliyochanika, isiyo na muonekano, kwenye mabano, isiyo na muonekano nadhifu. Unapokuja kwenye ibada au maombi, vinginevyo uwe umejiunga karibuni. Ni marufuku kuwa na nguo iliyochakaa, iliyopauka. Zingatia haya, ndio umetaka kujiunga KIKOSI KAZI. Sisi tunafanya kazi kwa nguvu na hatuna mamichango michango. Hatuna mamichango michango. Chombo cha sadaka chenyewe ni kimoja tu na kinatolewa mara mbili kwa wiki tu. Kimoja tu. Vitu kazi zote tunazozifanya zote zihakikishe unaonekana nadhifu. Unaonekana nadhifu. Jambo la saba, hapa tunataka uishi kwa haki, hata kama itasababisha upate hasara, uchukiwe, utengwe, ufukuzwe kazini na kadhalika. Hapa tunataka ufie haki. Uishi kwa haki hata kama itakugharimu. Naamini kwenye kila sekta, kila shirika, kila kampuni. Kuna watoto wangu nimewaweka mahali kwenye makampuni fulani, wameingia kwenye kampuni fulani, watu wote wanawachukia kwamba huyu amekuja kutuharibia, huyu amekuja kutuharibia. Kila mahali. Kama utafukuzwa kwa sababu ya hiyo haki, tutalima, tutafuga, tutajenga, tutapea matope, tutamwaga zege, tutazibua vyoo. Sisi kazi ni kazi, aina yote ya kazi nafanya, tutapiga debe. Watoto wangu wengi, wengi wako mitaani huko wanapiga debe la maepo, debe la nguo, debe la kila mahali. Kikubwa ale kwa haki. Kikubwa ale kwa haki. Sisi tunaamini haki hata kama itakufanya uishi kwa shida. Heri uwe na 2000, 3000, 5000 iliyo na haki kuliko kuwa na mamilioni ya fedha yenye uovu ndani yake. Na ndo ustawi wetu, ndo ujasiri wetu, ndo nguvu yetu. Hilo jambo la saba na la mwisho. Mwisho tu maelezo yaliyoko chini pale. Huu ni ufalme na ubalozi wa mbinguni. Huu ni ufalme na ubalozi wa mbinguni utakaosababisha uovu na waovu waishi kwa taabu sana duniani. Ndio maana huwa hatuamini katika wingi, quantity. Tunaamini katika ubora, quality. Yaani hapa si lazima tuwe wengi, ila hata tukiwa watano tuwe na mshindo. Tunataka tuwe na mshindo mkubwa duniani zaidi ya mshindo wa makanisa ya watu milioni 100. Tunaamini katika quality, sio quantity. Tunaamini katika ubora, sio wingi. Sio wingi. Huu ni ubalozi wa mbinguni. Hii ni tisi ni Tanzania Intelligence Security. Sasa sisi tusemeje? Ni security, nikwambie tu kwamba ni security ya mbinguni, ni doria ya mbinguni, ni makamanda wa ufalme wa Mungu. Hatuamini kwenye wingi, makomando hawawi wengi, hatuamini kwenye wingi. Ukija umejipanga yote, ukishayaweza tu haya, umekuwa tayari umefungua moyo. Lazima uaskari unaanza kukuingia bila hata mtu kukwambia wewe ni askari. Ndio maana hata uvaaji wetu wa nguo kwa sehemu kubwa unakuwa ni ule wa mavazi fulani yanayoakisi. Leo nimewavalia nguo zenu za duniani kwenu, nimetaka tuelewane. So, kuvaa nguo tofauti na za KIKOSI KAZI hawataki. Njoo kwa wewe mgeni, lakini kwenye ibada utakapojiunga na kukaa hapo, kuna nguo maalum unayovaa inayoakisi. Kwanza inakusitiri, lakini mbili, inaakisi wewe una ajenda fulani duniani, kuna mageuzi fulani, kuna ulinzi fulani unafanya hapa duniani. Kwa wenzangu na mimi wavivu wa kusoma, naona kusoma ni kazi ngumu, na wewe unachojua makanisa yote sawa bwana, wote tunaenda mbinguni, ni vivuli tu. Nimekusomea, ni tofauti sana na makanisa uliyowahi kusali. Nadhani kipengele cha kwanza hadi cha mwisho najua tu kabisa hujakutana nayo kirahisi kwenye aina nyingi ya makanisa uliowahi kusali. Vingine vya nyongeza, sisi hatuna vyeo. Ukija njoo kusali, kama ni mtume ulikotoka, ni mchungaji, sijui nani. Ukija hapa tunataka wanafunzi tu, hatuna viti vya mbele, hatuna cheo cha shemasi wala mzee wa kanisa. Anayefanya vizuri kwenye eneo fulani ndiye anayelisimamia. Akitokea mwingine akafanya vizuri bora zaidi ya yeye, ndiye anayelisimamia. Sisi tunashindania imani ya kutenda wema, sio kushindania kuchaguana. Hatuna katiba na utaratibu wa kuchaguana. Ubora wa kazi yako ndio unaokuweka kwenye nafasi ya juu. Tunasoma maandiko katika Mithali yanasema kwamba mwenye haki ndiye atakuwa kiongozi wa wenzake. Haki ni kufanya kwa ubora kuliko watu wengine. Naamini umenielewa. Mengi utakutana nayo ni mengi kuliko haya. Haya ni muhtasari. Mengi utakutana nayo kwenye klipu zetu na kwenye ibada zetu. Neema ya Kristo Yesu iwe nawe. Amen.